Unastuka nini?
Kwani huyo mtoto si ndio alotuagiza mkuu tumtafute au?
Wewe unataka nyama au unataka nini? Kama unataka nyama, nyama yenyewe ndio hii hapa.
Umemtoa wapi?
Nimekuuliza unataka nyama au nyama hutaki niondoke naye mwenyewe?
Ah, basi. Kwa hiyo tunamla lini?
Sasa naye nyumbani kwako ndani ya siku 7 atakuwa kashaiva, utamla.
Sawa.
Da, aisee, kazi niliona ngumu sana, hatimaye leo nimeimaliza kirahisi sana, na nikimpeleka kwa mkuu nadhani atanipandisha cheo, maana huyo mtoto alitusumbua sana kumpata, lakini yule binti kaniletea kirahisi.
Ngoja niondoke sasa kwa mkuu, niwahi haraka sana.
Mkuu, nimekuletea taarifa njema kabisa.
Nisikilize wewe kijana, taarifa zako zote ninazo. Wewe ni msaliti. Sasa dawa ya msaliti, ngoja leo nikupe onyo la mwisho. Sasa utaendelea kuishi humo mpaka itapokwisha adhabu yako. Puzi mkubwa wewe.
Msaada, nisaidie, naumia. Msaada, naomba nisaidie. Msaada, niko hapa, nisaidie. Msaada, naumia, nisaidie. Msaada, niko hapa, naomba nisaidie. Msaada, msaada, nisaidie, niko hapa. Msaada, msaada, nisaidie. Msaada, nisaidie, niko hapa.
Wewe ni nani? Na kwa nini umewekwa kwenye mti huu?
Mimi ni Lizo. Nashukuru kwa kunisaidia, ila hayo mengine niachie mwenyewe.
Huyu ni nani na amewekwa na nani hapa? Au atakuwa mjomba Ndembo ndo amemweka? Mm.
Oh, kitabu, kitabu, kurasa kitabu. Kitabu, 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 kitabu.
Mtoto tayari mshampeleka.
Vipi, kampokea?
Kampokea tena nafurahi.
Yaani hapa nilikuwa na wasiwasi, si mchezo. Sasa hivi tena pumzi zangu zishakaa sawa.
Bibi, lakini si nikwambia ondoa wasiwasi.
Hata kama uliniambia kweli niondoe wasiwasi, lakini sasa nilikuwa sijaamini. Sasa hivi tena ndo nishatoa wasiwasi na nimeshakuaminia mjukuu wangu. Na ndio maana mkuu alisema kumbe tukutegue wewe, kumbe alikujua uko shapu. Sasa mjukuu wangu, cha kufanya hapa tuende kwa mkuu tumpeleke tukamwambie.
Hivyo hivyo bibi, hilo umefanya vizuri.
Halafu tukifika kule tumwambie mkuu kusema yule mtu tumemuona kwa yule mchawi mgeni aliyokuja. Hiyo.
Sisi tumekaa kazi muda mrefu haijatokea, ila kuja yeye aonekane mtoto amepotea.
Unaliona hilo eh? Alafu tukifika pale tukishamwambia tayari na yeye atatuamini sisi. Lakini mjukuu wangu, mkuu kakasirika, kuna kitu umemkosea wewe. Mimi nimekuombea samahani. Nalielewa hilo? Nalikumbuka? Ukumbuke eh? Wewe alikuja mpwawe mkuu akakuuliza, ukamwambia utampeleka nyumbani kwake. Mwisho wa siku ukazurura, ukamzururisha mtaa wote huu. Alafu kumuonyesha kwa mjomba wake na ukamnyang'anya na mfuko wake wa nguo. Mimi ulipokuja hapa nyumbani nikakwambia umeiba, ukaniambia sikuiba, kuna mjinga mmoja ulimnyang'anya. Nakumbuka hivyo?
Nakumbuka bibi.
Sasa mkuu ili kachukia. Kwa nini mpwawe umzungushe wakati alikwambia anataka kwenda kwa nani? Kwa mkuu. Kwani Ndembo si ndio unamjua mkuu wetu? Ehe. Sasa ili swala usirudie tena.
Sawa bibi.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, mimi nimekuombea samahani. Umenielewa sijui? Mimi sitaki tabia kama hiyo.
Sawa bibi, basi tuende kwa mkuu.
Sawa, twende. Za saa hizi mkuu.
Ah, mzuri.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mkuu, tulikuwa tunakuja nyumbani kwako. Yule mtoto kaonekana.
Kaonekana?
Na aliyekuja kuniambia kama kaonekana sijamuona mimi, ila mjukuu wangu Suna ndo kamuona. Na alipomuona ndo akaona ngoja nikamwambie bibi.
Basi ni jambo zuri.
Na mimi aliponiambia nikamwambia basi tusikalie chini, tuondoke kwa mkuu tukampe taarifa.
Kwa sasa kaonekana wapi?
Kaonekana kwa yule mchawi mgeni.
Kweli mkuu, hata mimi nilimuona kwa macho yangu.
Ina maana huyu mchawi mgeni anataka kutuchangana sasa eh? Amefikia hivi kunipanda mimi kichwani?
Ndio.
Ah. Sasa huyu anataka kujifanyia anajua wakati watu wajuzi kuliko yeye. Eh? Ina maana gani aje kuchukua mtu alafu aniambie? Huku kwanza kuvunja sheria. Kwa sababu kwenye chama chetu haruhusiwi mtu kuchukua mtu wakati ninaye mimi.
Sasa mimi aliponipa taarifa Suna tu nikamwambia basi tuondoke kwa mkuu tukampe hizi taarifa.
Basi ngoja. Nafikiri huyu dawa yake inachemka vizuri. Cha moto atakiwa.
Basi sawa mkuu, sisi ndio tulikuwa tunakuja nyumbani kwako tu kukwambia taarifa hiyo.
Basi hamna tatizo.
Sawa, tuondoke mjukuu wangu. Na mjukuu wangu, ili janga tumeshalivua.
Na kweli bibi, ilikuwa janga letu.
We acha tu.
Kitabu, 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 kitabu.
Nimepewa taarifa mtoto unaye wewe. Sasa sihitaji utetezi wako na wala sihitaji mazungumzo yako. Nahitaji umrudishe mtoto.
Sikia mzee, mimi sijamchukua mtoto na sina taarifa za mtoto na simjui huyo mtoto.
Nisikilize, taarifa zako zote zipo.
Njenga na Suna wamekuona wakati ukiwa naye mtoto nyumbani kwako. Sasa usitaki kuniletea ujanja wako na usitaki kuniletea ngengere ngengere. Nakupa onyo la mwisho, nahitaji mtoto umrudishe.
Hata kama mtoto angekuwa naye yeye asingeweza kumrudisha. Hivi mjomba, kwa nini umekuwa ovyo sana? Alafu hata mama aliniambia mjomba wako kwa kijijini kama mtu wa ovyo, na hata kile kitabu cha babu wewe ndio ulioiba. Na laiti ungejua mimi nimefuata nini hapa kijijini, usingenikaribisha kwenu kabisa.
Aha. Kwa hiyo mjomba, umeamua kutafuta ugomvi na mimi, umeamua kutafuta vita na mimi. Sasa subiri, hii ni vita. Umeamua kutafuta vita na mimi, basi mjomba, nitakufundisha adabu. Siku zote usidharau maji ya mvua kwa wingi wa maji ya dafu.
Jelo, tuondoke.
Aha. Hawanijui? Basi subiri, nitawaonesha.
Vipi ndugu?
Ah, safi kama kaa.
Safi kabisa.
Sasa kupotea mdogo.
Da, fresh mwanangu. Sema tuachane na yote. Mimi nimekuja na mshu.
Maswala ya kula nini hayo?
Ah, sio maswala ya kula, maswala kuhusu mtoto wako. Mimi nimemuona kwa mzee Ndembo.
Lizo, unaosema ni kweli?
Mimi nimemuona, yani nimemuona mdau anacheza naye, yani mtoto yupo hapa, yeye yupo hapa anacheza naye.
Mzee Ndembo anatafuta nini mimi? Mara kadhaa nimekwenda nyumbani kwake na akaniambia mwanangu hayupo na hajui sehemu alipo. Leo hii unakuja kunipa taarifa yupo kwake?
Ndio nimemuona.
Oa mwanangu. Kama vipi twenzetu mwanangu tukamna.
Ah, mimi kwenda kwa mzee Ndembo. Mimi mwanangu yule mzee namuogopa. Sijui yule mzee mchawi, sijui nini. Mimi namuogopa mzee Ndembo. Sema wewe kama unaenda, wewe nenda. Mimi naondoka hivi, maana yule mzee mimi namuogopa. Sawa?
Poa mwanangu, hamna shida. Ngoja mimi niende huko.
Poa.
Ilipanga hili. Ile halali yake. Mimi naenda kumtoa kichwa chake. Yaani ningemkuta mwanangu yupo kwake, mimi naenda kumtoa kichwa chake. Yaani mimi nahangaika kumtafuta mwanangu, kumbe yeye mwanangu yupo nyumbani kwake.